Ndugu mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, watumishi, wakuu wa idara, wakuu wa taasisi, habarini za mchana. Kwanza kabisa, kama alivyoeleza afisa habari, wiki hii ya maadhimisho ya Muungano, miaka 59 ya Muungano ilianza tarehe 17 mwezi huu wa 4 na inahitimishwa leo tarehe 29 mwezi wa 4 2023. Sasa ni mengi yamefanyika katika kipindi hichi chote tangu tumeanza. Mnafahamu, lakini shughuli kubwa zilizokuwepo ni pamoja na kukagua miradi, kuzindua miradi, kufanya usafi na kadhalika na kadhalika. Lakini leo hii tunahitimisha tukiwa tunafanya usafi hapa hospitali ya wilaya iliyopo kijiji cha Majalila. Kwanza kabisa nawashukuru wote mliohudhuria na wapongeza kwa kufika kwa ajili ya kufanya usafi. Eneo la afya linastahili kuwa na usafi fulani. Kwa hiyo nawashukuru sana wote mliofika, na ndio maana tumechagua hapa tuhitimishie mambo yetu ya Muungano hapa. Kwanza ikizingatiwa kwamba kabla ya Muungano hii hospitali haikuwepo. Na sio tu kabla ya Muungano, ukifuatilia historia ya wilaya ya Tanganyika, kwanza mnafahamu Muungano ulitokana na nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika na nyingine ilikuwa inaitwa Zanzibar. Hizi ziliungana zikaunda Tanzania. Kwa hiyo sasa kabla ya Muungano hatukuwa na hospitali ya wilaya. Na kwa kuwakumbusha zaidi ni kwamba kabla ya Muungano, kama mnavyojua, wilaya haikuwepo, na katika wilaya ya Mpande iliyokuwepo kulikuwa na, kwenye wilaya ya Tanganyika yote kulikuwa na kata mbili. Yaani kata tu zilikuwa mbili. Sasa unaweza ukaangalia vituo vya afya vilikuwa vingapi? Ilikuwa hamna. Kulikuwa hakuna kituo cha afya, kulikuwa hakuna hospitali. Lakini leo hii tunaadhimisha Muungano tukiwa na hospitali kubwa namna hii ambayo inatoa huduma takribani zote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amedhamiria kufanya mageuzi nchini. Muungano huu unataka mshikamano, lakini unataka uzalendo. Kwa hiyo tunapohitimisha maadhimisho haya, kila mtu ajue kwamba Tanzania hii ni ya umoja, Tanzania hii ni ya upendo, Tanzania hii inataka uzalendo. Kwa hiyo nawaombeni sana hayo yabaki kwenye vichwa vyetu, tuendelee sasa kukumbuka yaliyopita, lakini kusherekea haya mambo mazuri ambayo tunayo: huduma za jamii, elimu, afya, barabara, umeme, huduma zote, huduma za kisheria, utawala bora, yote yako vizuri sana. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kufanya usafi. Siku zote Jumamosi ni siku ya usafi. Nikuombe mganga mkuu pamoja na wakuu wa idara kwenye maeneo mbalimbali, wakuu wa taasisi, tuendelee kufanya usafi siku za Jumamosi ili mazingira yetu yaendelee kuwa safi na salama.